Jumapili, pamoja na kwamba nitakuwa naongea mambo ya kinabii, nitaendelea na sehemu ya unabii, utabiri, lakini nitagawa kadi za unabii kwa wale ambao hawakupata Bagamoyo. Kwa wale ambao hawakwenda Bagamoyo, pamoja na ndugu zenu mtakaowaleta. Kama wewe ni mjanja, leta watoto wako wote niwape kadi. Mlete babako naye nimpe kadi. Yaani kama unawapenda ndugu zako, walete wote niwape kadi za unabii. Kwa wale ambao mjuzi kadi za unabii, ni kadi ambayo ninakuandikia kitakachotokea mwaka mzima. Wewe kazi yako ni kuangalia tu. Now, keti, tuna ushuhuda wa watu ambao wamepokea kadi na zile kadi zimeanza kufanya mambo. Niambie, kuna nini Mungu amekufanyia baada ya Bagamoyo?
Asante Apostle.
Kwanza unabii wako unasemaje? Tusomee.
Jiandae kupanda viwango vya juu na kuketishwa na wakuu. Mungu amebadili mambo. Mwaka huu utakuwa kichwa na si mkia kwa kila eneo la maisha yako, katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Inatoka kwenye Kumbukumbu la Torati 28:13.
Baada ya hapo,
Mtumishi wa Mungu, nina shuhuda nyingi, lakini iliyonivuta kuzungumza siku ya leo ni baada ya Bagamoyo. Nilikuwa na ujenzi baada ya Bagamoyo.
mwambie mwenzako baada ya Bagamoyo.
Nilikuwa na ujenzi ambao nilikuwa naendelea nao. Siku ambayo sikuitarajia, nilipata simu kutoka kwa bosi wangu, akaniambia umefanya kazi kwa bidii sana na kwa muda mrefu, nitakuelekeza mahali ukachukue kiasi cha kutosha. Kwangu kwa kweli ilikuwa ni kiasi cha kutosha, ilikuwa ni milioni 4.
Kaka, unajua maisha yalivyo tight, hizo ni a lot of money kaka.
Yes. Kwa nikaitumia yote kuweka tiles, na nimeweka tiles nyumba nzima. Ninamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Imagine after, nyanyua kadi yako wewe. Kama una kadi, njoo Jumapili nitakupa kadi. Nyanyua kadi. Sema kadi hii ikaprovoke kila kilichoandikwa
Kadi hii ita provoke kila kilichoandikwa kikatimie.
kikatimie. Sihitaji huu mwaka uishe kabla madhihirisho ya hii kadi sijayaona, katika jina la Yesu.
Sitaji huu mwaka uishe kabla madhihirisho ya hii kadi sijaona, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Nani tena na Bagamoyo? Nani tena? Nani tena? Nani tena?
Yes, I've got another sister here.
Na mimi pia nilipokea unabii siku ya Bagamoyo
Naomba mwe mnakumbusha Bagamoyo ilikuwa lini, tarehe ngapi?
tarehe 16 mwezi wa pili. Unabii wangu nikakuta umeandika, itakuwa afya mwilini mwako, magonjwa yataepushwa kwako na familia yako, utatembea katika afya njema, na kwa kuwa utakuwa na afya tele utafanikiwa sana.
Tusome.
Kwa damu ya Yesu pokea uzima na uponyaji kwa jina la Yesu.
Ndani ya huo unabii una vitu vingi. Una uponyaji, una deliverance, una hela. Mungu alichokupa wewe ni kwamba anaanza na afya yako kwanza. Meaning Mungu ameona kuna kitu huenda kingekuweka kitandani au kingekuweka kaburini.
Yes.
Anaanza na kukupa afya, akasema ukishakuwa tu na afya, ataitumia afya katika mambo unayofanya kukupa nini? Mafanikio.
Yes. Nilivyokuwa pale nilikuwa nimevunjika moyo kwamba ofisi niliokuwa nimetoka na pale nilipoenda, yani moyo wangu ulikuwa umevunjika, lakini kwa kweli nimemuona Mungu wa Major One kwa namna ya ajabu sana. Nimemuona Mungu kwa hali ya ajabu sana Apostle, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa najiambia nikija nikapata nafasi ya muda nije nikuoneshe baba kitabu cha oda, nikikuonesha oda ya mwezi unanionea huruma. Oda 2 nimeandika katika mwezi mzima, au oda 3 au 1. Lakini Apostle, huu mwezi wa 3 katika oda namba ni 49.
Wachawi wamenyamaza. Wachawi wamenyamaza.
Yes.
Hapata kuwepo na habari njema mwaka huu kama ambazo watu walienda wapi?
Oh yes.
Bagamoyo. Imagine una oda 4 kwa mwezi. Leo mwezi huu ana oda 49. Kuna uwiano kweli? Wote mmeenda shuleni. Kuna ratio hapa. Kuna uwiano wote kati ya oda 3 na 49? Yaani ni vitu ambavyo unabaki unashangaa hivi. Are you sure? Oda zote hizo?
Yes baba, na katika oda hizo 49 ni oda namba. Kwa mtu mmoja unakuta ana oda 9 ndani yake. Wa pili ana oda 4 au 5. Mwingine anaifuata, yani imeenda hivyo.
Na mimi nilivyokuwa nimejiwekea target ya mwezi wa 3 kwa mazoea yale, unajua unashona nguo 2 3, nikajiambia basi yani kwa kujitahidi tu mwezi, Mungu nisaidie nishone angalau hata nguo 30.
Yaani unavyoongea namuona kiongozi mmoja wa serikali
No. Oh yes. Yes.
anakuja kuleta oda ya serikali.
I receive. I receive. I receive.
Wachawi wamenyamaza. Watu wa Mungu wanashangilia.
Oh yes.
I receive in the name of Jesus.
Nani tena na Bagamoyo? Nani tena? Nani tena? Nani tena?
Kwa jina naitwa Doreen Nkya. Ushuhuda wangu uko kama hivi. Bwana amekuandalia ushindi. Naona mwaka huu ukishinda kila vita, nawe utaitwa mshindi. Kila ashindanaye nawe atashindwa, kila adui yako atakuwa adui wangu wa Mungu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Amen. Nikawa kidogo nimekuwa disappointed kwa sababu sio kitu nilichokuwa nakiomba. Lakini nikasema poa, napokea.
Watu wakishabarikiwa language ina change. Poa tu napokea.
Sikuelewa maana yake, mimi nikachukulia tu poa. Baada tu ya kutoka pale Bagamoyo, mlango wa pesa ukafunguka.
Na niliwaambia mwaka huu hamtakuwa na shuhuda zaidi ya za Bagamoyo.
Kuna adui ambaye anafuatilia familia yetu, alifunga uchumi, alifunga ndoa, yani kuna vita hayo maeneo. Baada ya kama wiki, gari ilipata ajali mbaya sana, iko right off, lakini hakuna mtu aliyekufa. Ndio nikakumbuka huu unabii.
Okay? Unabii unasemaje? Soma tena, msikilize.
Sema Bwana atakuandalia ushindi, na mwaka huu ukishinda kila vita, ukishinda kila vita nao utaitwa mshindi. Kila ashindanaye nawe atashindwa, kila adui yako atakuwa adui wa Mungu. Katika jina la Yesu lenye nguvu, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
Imagine, yeye anasema unabii haukuendana na alichokuwa anataka. Lakini Mungu aliona uzima wake ni bora kuliko anachokitaka. Mungu akaona mwaka huu adili na maadui. Let me tell you guys, inawezekana una nia ya kwamba nataka nianzishe biashara fulani, lakini Mungu akawa anaona maadui wengi, anatakiwa akupe biashara kwanza au adili na maadui. Nyosha mkono kila mtu na kuconnect na huu nabii ni very powerful. Kama kuna mtu anayetumwa, pepo linalotumwa, majini yanayotumwa kukuharibia maisha yako, kuharibu biashara, kuchukua roho yako, Mungu kabla hajakubariki aanze kudili na maadui zako hao, ili akiweka baraka asiwepo kuingilia.
Oh yes. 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 Oh yes.
Sema imekuwa.